Inakuwa vipi na kuaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameandika mambo mazito kwelikweli kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye penzi, kwenye ndoa ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Unaambiwa bwana kule mambo yameshaharibika, mambo yashanuka. Na Juma Lokole anasema kwamba ameandika hapa kodi ambayo anasema kwamba wambea wambea wambea, hii ni exclusive kabisa, tunabandua kutoka kwenye maganda wenyewe. Anasema kwamba ukisikia popo kanyea wingu ndo hii sasa, na atakayepatia kufungua hii kodi nampa $100. Usiku wa jana kumetokea kizaazaa kikali mno kati ya kaka yenu pamoja na Mufirisi. Manake Mfirisi huyu ni Kajala Masanja. Anasema we unaambiwa kukukalika, yani walipigana kisawasawa. Mufirisi akafuma teksti kwa kaka yenu akichati na hawara mwingine, mahaba ni moto. Mpaka sasa hivi Mfirisi kaondoka zake na kubeba nguo zake zote, hajulikani wapi alipo. Taratibu wa Mbeya mtaelewa maana halisi ya popo kanyea wingu. Haijalishi halijaisha la msafisha pepo kwenda kwa wala pilipili kutibiwa. Jana pia Mufirisi kaondoka zake na nguo zake. Kwa hapa kwa wale ambao hawaelewi kwamba halijaisha la msafisha pepo kwenda kwa wala pilipili kutibiwa, maana yake ni Angela kwenda India kutibiwa. Kwa sababu kwamba na mkumbuke kuwa zile toi kutoka kwa Madiba ambazo kaka yenu alikuwa anatamba nazo mjini, kumbe ikifika baada ya miezi mitatu zinaenda boda kulipiwa tena. Mpaka sasa toi zote mbili zipo mikononi mwa Jamhuri, zimeshikiliwa na kwa muda usiojulikana. Mufirisi yupo wapi jamani? Na nini kinaendelea? Anasema kwamba kwa nini akimbie pia ndoa yake? Anasema mumeo na mashemeji wanakusaka kwelikweli, au unataka kuwekwa jengo refu pale Dubai? Thubutu. Anasema kama wakibisha waingie Insta live wakiwa wawili wote, niko pale nimekaa. So huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Juma Lokole, ambapo comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu akaja akasema kwamba nitumie $100 yangu haraka basi. Huyu akaja akasema I'm glad. Watu wanafurahia kwamba bwana bora penzi hilo limekwisha habari yake. So, huyu yeye inaonekana lilikuwa linamkera sana, au sio? Huyu akaja akasema kwamba haka Kajuma ni kambea, ipo siku katatangaza mtoto wa Wema kapotea, wakati Wema hana mtoto. Huyu akaja akasema nyezi mpaka myasikie kwa miradi yayo, natamani nikushibishe kwa chati, ila kaa na uzuzu wako, nitaziposti kesho Insta story. Huyu akaja lakini alikuwa anasema kwamba nikuthibitishie kwa chati. Huyu akaja akasema kwamba Mufirisi si dada K na kijana si Njoba Nchumali, kamaanisha Kirandage, na zile toys ni zile renji tatu. Anasema Juma Lokole usinirambe broko tafadhali, bado nahitaji ulimwengu wako. Yakaja akasema kwamba umeua, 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 wacha tu, mimi sijasema kwa sababu naogopa block. Juma Lokole tupe basi kifuatacho baada ya hapo, maana da ndugu yetu anateseka kupelekwa kwenye nchi ya pilipili nyingi haendi, sasa sijui itakuwaje, ya maana gani? Huyu akaja akasema kwamba ndio rasmi kazi aliyotumwa Mufirisi kaikamilisha. Nasikia yuko zake Dubai anakula ujira wake, kamaliza kusambaratisha gang zima, kabaki kaka pamoja na Korosho na wadogo zake, kaka wa Korosho na wadogo zake, na Korosho na wadogo wake wa Korosho. Sasa wanaanza upya. So huyu hapa anasema Kajala Masanja kazi ambayo ilimpeleka pale Konde Gang tayari kashaimaliza, yuko zake huko Dubai anakula ujira wake. Na jamani, watu ni hatari. Kwa sababu kwamba ila hilo jina Mufirisi umenikumbusha kibabu changu cha Kenya. Kikija tu hoteli utasikia Mufirisi nitie kaledi changu. Anasema kwamba du. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, roho imeniuma kweli kweli, nilikuwa sana naipenda hiyo kapo. Yakaja akasema kwamba na nyie mnaojua simseme tu, Juma hata broko bwana. So hapa naona watu bado hawajafungua kodi kwa sababu kwamba kweli Juma Lokole basi roho imeniuma sana ise, ila usisherehekee sana wapenzi wakigombana. Mimi nachojua mama yake asitaki kwenda kanisani lazima arudi kwa ninavyomjua range, kwamba ninavyomjua hawezi kuchomoa kwenye range. Anasema kwamba atafanya kitu. Zuchu akufika arudi tu, sijui mtaumbuka wapenzi nye, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Juma ushaya bwaga, tulikubaliana yasifike huku jamani. So huyu hapa naona anasema kwamba Juma hana koromero kabisa. Walikubaliana kwamba wasialete Insta, lakini ndo hivyo yeye kaleta. Mwingine akaja akasema du, pole yake bwana. Yakaja akasema HARMONIZE na KAJALA, haya nipe dola 100. Alafu ndio uniblock. Kwa sababu kwamba jamaa sijaambulia jamani, sijaambulia kabisa kitu. Kwa sababu kwamba kufungua kodi naona mimi nishaanza kuwa nimefungua kodi naona mimi nimeanza kuwa mbea. Kwa sababu kwamba ya leo nyepesi mno. Nimeweza vita bila hata silaha. Yakaja akasema kipendacho binti lazima mwanaume atanunua tu. So labda KAJALA Masanja ameamua kuondoka baada ya zile range, labda kuwa ameona sasa hivi hazipo tena na nini. Atakuwa anatembelea nini sasa? Ni kwamba ametoka kwenye range, kumbe range zenyewe zilikuwa za shida shida. Ametoka kwenye range anza tena kupanda Uber au nini au Bolt. So ndo hivyo, labda ndo sababu ambayo imemfanya KAJALA Masanja akanyoka mbele. Lakini Juma Lokole anasema sababu ni mchepuko. KAJALA hataki sana mwanaume ambaye anamchepuka chepuka. Bwana, weka comment yako hapo chini sasa itapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.